Kul law kana ma'ahu aliha, waambie lau ingekuwa pamoja na Allah aliha, kuna waungu wengine, kama yaqulun, kama wanavyosema. Idhan, kwa hivyo, labtaghau, wengetafuta hawa, ila dhil arsh, kwa yule aliyemiliki arshi, wengetafuta sabila, njia nao ya kufika pale. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambie hawa makafiri, lau kana ma Allahi taala, lau ingekuwa pamoja na Allah mtukufu, maabudatin, kuna waabudiwa wengine, kama yakuluna, kama wanavyosema hawa, iftiraan, kwa sababu tu ya kuzuazua, wa kadhba, na kuongopa. Idhan, kwa hivyo, la talabati tilka almaabudati, wengetafuta hao waabudiwa, almazuuma, wanaodaiwa, ila Allahi, wanaodaiwa, wengetafuta ila Allahi, kwa Allah, dhil arshi, yule aliyemiliki arshi, wengetafuta tarikan, wengetafuta njia, litaghalubihi, ya kumshinda, ala mulkihi, juu ya ufalme wake, watanazaahu, na wengemvua, fihi, kwenye ufalme ule, wakachukua wao. Qul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambie hawa makafiri, lau kana ma Allahi taala, lau ingekuwa pamoja na Allah mtukufu, maabudatin, kuna waabudiwa wengine, kama yakuluna, kama wanavyosema, iftiraan, kwa kuzua, wa kadhba, na kuongopa. Idhan, kwa hivyo, la talabati tilka almaabudati, wengetafuta hawa waabudiwa, almazuuma, wanaodaiwa kwamba kuna waabudiwa, wengetafuta ila Allahi, kwenda kwa Allah, dhil arshi, yule mwenye arshi, wengetafuta tarikan, njia, litaghalubihi, ya kumshinda, ala mulkihi, juu ya ufalme wake, watanazaahu fihi, na wengezozana naye wakamvulia mbali madaraka. Subhanahu, ametakasika Allah na hilo, wa taala, na ametukuka, amma yakuluna, na yale yote wayasemayo kwamba eti ana watoto, sijui kuna washirika. Ametakasika na hayo yote wasemayo, tena uluwan kabira, utukufu uliokuwa mkubwa zaidi. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah na kutukuka, amma yakuluna, na yale wanaoyasema, uluwan kabira, utukufu uliokuwa mkubwa. Tanazzaha Allahu subhanahu, ametakasika Allah aliyetakasika, watakaddasa, na ametakasika, amma yasifuhu, na yale yote wanayomsifia bi mambo hayo almushrikuna, makafiri. Wa taala, na ametukuka, amma yaqulunahu, na yale wanayomsemea, uluwan kabira, tena utukufu uliokuwa mkubwa. Tanazzaha Allahu, ametakasika Allah subhanahu, aliyetakasika, watakaddasa, na ametakasika, amma yasifuhu, na yale yote wanazomsifia nayo bihi mambo hayo almushrikuna, makafiri. Wa taala, na ametukuka, amma yaqulunahu, na yale yote wanayomsemea, uluwan kabira, tena utukufu uliokuwa mkubwa. Tusabbihu lahu samawatu sab'u, zinamsabihi yeye mbingu zote saba, wal ardhu, na ardhi zote, waman fihinna, na wale wote waliomo katika mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna chochote illa isipokuwa yusabbihu bihamdihi, chochote kilichoko ulimwenguni au mbinguni, basi vinamsabihi Allah bihamdihi, kwa sifa zake. Walakin, lakini nyinyi binadamu na majini, la tafkahuna tasbihahum, hamufahamu tasbihi zao watoa vipi wenzenu, mwajijua wenyewe tu. Innahu, kwani hakika Allah kana haliman, Allah ni mpole, na ndiyo maana akerwa anavokerwa, lakini hakimbilizi kuwatesa watu. Tena ghafura, ni msamehevu, yani unamkosa kwa upole wake anakusamehe. Tusabbihu lahu samawatu sab'u, zinamsabihi yeye mbingu saba, wal ardhu, na ardhi saba, wa man fihinna, na wale wote walioko katika mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna chochote illa isipokuwa yusabbihu bihamdihi, Kinamsabihi kwa sifa zake. Walakin, lakini nye binadamu, la tafkahuna, hamuelewi tasbihahum, tasbihi za wenzenu viumbe wengine wanatoa tasbihi kivipi. Innahu, hakika Allah, kana haliman, yeye ni mpole, ghafura, na ni mwenye kusamehe. Tusabbihu lillahi samawat, zinamsabihi Allah mbingu. Watusabbihu lillahi al-ardh, zinamsabihi Allah ardhi. Wayusabbihu lillahi, na vinamsabihi Allah, man fi samawati wal ardi, wote walioko mbinguni ardhini, min almakhlukati, katika viumbe. Wama min shay'in, hakuna chochote illa isipokuwa yunazihuhu, vinamtakasa Allah, qarinan tanzihuhu, tena wakiambatanisha utukwasifu wake, iyahu, na yeye, bithanai, kwa kumsifia. Walakin la tafkahuna, lakini nyinyi hamuelewi kaifiyatu tasbihihim, namna ya tasbihi zao. Fa antum, kwani nyinyi, la tafhamuna, hamuna mkijuacho, illa tasbiha, isipokuwa nyinyi mwajua tasbihi, man yusabbihu, ya wale wenye kutoa tasbihi, bilisanikum, kwa kutumia ndimi zenu ndo mnajua. Inna, hakika Allah mtukufu, kana haliman, amekuwa ni mpole, la yuajilu biluquba, hakimbilizi kuadhibu, ghafuran, ni msamehevu, liman taba ilaihi, kwa mwenye kutubia kwake. Tusabbihu lillahi samawat, zinamsabihi Allah mbingu, watusabbihu lillahi al-ardh, vinamsabihi Allah ardhi, wayusabbihu lillahi man fi samawati, zinamsabihi Allah vyote vya mbinguni, wal ardhi, na ardhini, min almakhlukati, katika viumbe. Wama min shay'in, hakuna chochote, illa yunazzihuhu, isipokuwa kila kitu kinamtakasa Allah, qarinan tanzihahu, tena vikiambatanisha ule utakasafu wao, wanamtakasa Allah huku wakiambatanisha iyahu na utakasifu huo, bithanai, wanamtakasa huku na wakumsifia vile vile. Walakin la tafkahuna kaifiyatu tasbihihim, lakini nyinyi hamufahamu namna ya tasbihi za viumbe wenzenu. Fa antum la tafhamuna, nyinyi hamuna chochote mnachokijua, illa tasbiha, isipokuwa nyinyi mwajua tasbihi, man yusabbihu bilisanikum, kwa wale wanaotoa tasbihi kwa kutumia ndimi zenu ndio mnajua. Innahu ta'ala, hakika ye Allah mtukufu, kana haliman, yeye ni mpole, la yuajilu biluquba, hakimbilizi kuadhibu, ghafuran, ni msamehevu, liman taba ilaihi, kwa mwenye kutubia kwake. Wa idha qara'ta alqur'ana, na unaposoma Qur'ani Muhammad, ja'alna bainaka, tunajalia baina yako, wa baina alladhina, na kati ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, wasioamini akhira, tunaeka hijaba, kiziwizi, mastura ay satirun, imekuja bi ismu maf'ul bi maana ismu fa'il, hijaban mastura, tunajalia kuweka hijaba, pazia, kiziwizi, mastura, lenye kusitiri, linawazuia hawaelewi chochote. Nasoma Qur'ani, mtu yupo anakuangalia, lakini tunaweka kizuizi kinasitiri, yani kinazuia kati ya Qur'ani na wao, hawaelewi chochote, na ndio maana anakuwa wabishi. Wa idha qara'ta alqur'ana, unapoisoma Qur'ani, ja'alna bainaka, tunajalia baina yako, wa baina alladhina, na baina ya wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wasioamini akhira, tunaweka pale katikati hijaban, kiziwizi, pazia, kwa maana ya kiziwizi, mastura, chenye kusitiri, chenye kuzuia kutokuifahamu Qur'ani. Wa idha qara'ta ayuha rasul, unaposoma ewe mtume alqur'ana, Qur'ani, fasami'u, wakasikia ma fihi, yaliyomo humo, minazawajir, katika makemeo, wal mawaidh, na mawaidha, ja'alna bainaka, tunajalia baina yako, wa baina alladhina, na kati ya wale ambao la yu'minuna biyawmil qiyama, wasioamini siku ya kiyama, tunaweka hijaban satira, kiziwizi chenye kuzuia, yamnauhum, ambacho kinawazuia wao, min fahmi alqur'ani, kutokufahamu Qur'ani. Hii yote kwa nini? Iqaban lahum, ni kwa ajili ya kuwaadhibu wao, ala i'radhihim, kwa kule kupuuza kwao. Si unapuuza kitu hutaki, basi Allah anaweka kizuizi usikifahamu kabisa. Hii ikawa ndio adhabu yako, na utakwenda kuchezea adhabu nyingine akhera.
Wa idha qara'ta ayuha rasul, unaposoma ewe mtume alqur'ana, Qur'ani, fasami'u ma fihi, wakasikia yaliyomo humo, min azawajir, miongoni mwa makemeo, wal mawaidh, na mawaidha, ja'alna bainaka, tunajaalia baina yako, wa baina alladhina, na kati ya wale ambao la yu'minuna biyaumil qiyama, wasioamini siku ya kiyama, tunaweka hijaban satira, kizuizi chenye kuzuia, yamna'uhum, inawazuia wao, min fahmi alqur'ani, kufahamu Qur'ani. Hii yote ni ikaban lahum, kwa ajili ya kuwaadhibu, ala i'radhihim, kwa kule kupuuza kwao. Waja'alna ala qulubihim, na tunajalia nyoyoni mwao akinnata, kifuniko, kama twatia silmuli, an yafkahuhu, kutokuifahamu Qur'ani. Wa fi adhanihim, na katika masikio yao tunaweka wakra, kizuizi, ili wasisikie ule usikiaji wa kuweza kutii. Wa idha dhakarta rabbaka, na unapomtaja Mola wako fil Qur'ani, katika Qur'ani, wahdahu, peke yake, wallau, wanakataa, ala adbarihim, wanageuza migongo yao, wanakimbia, nufura, wanakimbia kwa sababu umemtaja Allah peke yake, hujawataja waungu wao. Waja'alna ala qulubihim akinnata, tunaweka kwenye nyoyo zao kifuniko, an yafkahuhu, kuto kuifahamu Qur'ani. Wa fi adhanihim, na katika masikio yao waqara, tunaweka kizuizi pia, uziwi natia. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani, na unapomtaja Mola wako katika Qur'ani wahdahu, peke yake, walau, wanakataa, wanageuka, ala adbarihim, wanageuza adbari, Tunapunguza tu kasi ya maneno, migongo tunataja, lakini sio adbari, sio migongo, Ni jamu ya duburi. Si mnajua duburi manake? Kiwa moja duburi, nyingi adbari, Kwa hiyo ingekuwa tuko kijiweni tungesemaje? Usiseme sana watu wakasikia. Wanageuza makalio yao. Si mtu anakimbia, akikimbia si anageuza na kuelekezea makalio. Kwa hiyo wanasikia, wanakasirika, katajwa Allah peke yake, hawakutajwa waungu wao. Wallau, wanageuka ala adbarihim, kugeuza makalio yao. Tuko pamoja? Kwa nini? Nufura, wanakimbia, wanakataa, wanachukia. Ungewataja waungu wao basi wafurahi. Wasayarna ala qulubihim, tumeweka katika nyoyo zao aghatiyatan, kifuniko, hata ili la yafahamu alquran, wasiifahamu kabisa Quran. Wasayarna, na tumeweka vile vile fi adhanihim, katika masikio yao tumeweka thakla, uzito wa kusikia. Lengo nini? Hata la yasmauhu, ili wasiisikie Quran simaa antifaa, ule usikivu wa manufaa, hawasikii usikivu ule. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu, na unapomtaja Mola wako katika Qur'ani peke yake, kwamba yuko pekee hana mshirika, walam tadhkur alihatahum, na ikawa hukutaja waungu wao almaz'uma, hao wanaodaiwa, rajau ala aqabihim, wanarejea kwenye visigino vyao, mutabaidina, wakiwa wanakimbia, an ikhlasi tauhidi lillah, wanakimbia ile ikhlas, kumtakasia Allah, at-tauhidi, katika kumpwekesha lillahi, kumtekesha Allah, hilo wanalikimbia, hawalitaki. Wasayyarna ala qulubihim aghtiya, tumeweka katika nyoyo zao funiko, hata la yafahamu, ili wasifahamu alqur'ana, Qur'ani. Wasayarna fi adhanihim, na tumeweka katika masikio yao thakla, uzito, hata la yasmauhu, ili wasiisikie Qur'ani simaa antifaa, usikiaji ule ambao unawanufaisha. Wa idha dhakarta rabbaka, unapomtaja Mola wako fil Qur'ani wahdahu, katika Qur'ani peke yake, walam tadhkuru alihatahum, ikawa hujawataja waungu wao almaz'uma, hao wanaodaiwa kuwa ni waungu, basi rajau, wanarudi ala aqabihim, kwenye visigino vyao walikotoka, mutabaidina, wanakimbia an ikhlasi, ile kumtakasia Allah hawataki, at-tauhidu lillah, Kumpwekesha Allah, hawataki kumpwekeshia Allah ikhlasi hiyo. Nahnu a'lamu, sisi twajua Muhammad, twajua bima yastami'una bihi, kile wanachokisikiliza kwako. Twajua kwamba wanakuja darasani kwako, wanakaa kama kwamba ni wasikivu wazuri, wanasikiliza Qur'ani, lakini ndio usikivu ambao hauna nini, hauwapi manufaa. Sisi tunajua, nahnu a'lamu, sisi tunajua bima, kile ambacho yastami'una bihi, wanachokisikiliza. Idh yastami'una ilaika, pale wanapokusikiliza wewe. Wa idh hum najwa, na pia twajua pale wanaponong'ona, hukaa wakisha baadaye wakakaa wakitoka wanong'ona, pana nini pale? Hamna kitu pale, hamna lolote pale, wananong'onezana. Pia twajua wa idh hum najwa, na pale wanaponong'onezana. Idh yakulu dhalimuna, pale wanaposema madhalimu, intattabiuna, hamuna mumfuataye nyinyi, mwamfuata Muhamadi, hamumfuati, hamna mnachofuata, illa rajulan mashura, isipokuwa mwamfuata mtu ambaye kesharogwa. Yule jamaa mgonjwa wa wazimu alirogwa kule katika ghari Hira, siku ile akarudi kakumbwa na jini, amerudi na homa, anasema nifunikeni, kakumbwa na jini, karogwa. Mnamfuata mtu ambaye karogwa, mnasema mtume. Mtu karogwa yule, wanamfuata. Twajua hilo. Nahnu a'lam bima yastami'una bihi, sisi twajua pale wanachokisikiliza. Idh yastami'una ilaika, pale wanapokusikiliza wewe. Wa idh hum najwa, na pale wanaponong'ona. Idh yakulu dhalimuna, pale wanaposema madhalimu kuambiana, in tattabi'una, hamuna mumfuataye nyinyi, illa rajulan mashura, isipokuwa mwamfuata mtu ambaye mashura, aliyefanyiwa sihiri, yani aliyerogwa, yani Muhammad karogwa tu. Nahnu alam bitariqati istimaa, sisi twajua njia ya usikiaji, usikilizaji. Ruasaihim, ya wale viongozi wao jinsi wanavyokuja kuisikiliza lilquran, twajua sisi. Fahum, wao, la yuriduna, hawaji darasani kwako kusikiliza Qur'ani, hawataki, hawakusudii alihtidaa bihi, hawakusudii kuongoka kwa Qur'ani, kwamba lazima tusikilize Qur'ani ili tupate kujua tuongoke. Hawaji kwa lengo hilo. Bal lakini yuriduna, wanachokikusudia alistighfafi, wanakusudia kuinyongesha Qur'ani. We unasema, unasomesha, unazungumza, kwa watu wanacheka kabisa, ah, ndo nini istighfafi basi. Wallahu, na michezo basi, inda qiraatika, unaposoma wewe. Wa nahnu a'lamu, sisi pia twajua, bima yatanajuna, yale wanayonong'onezana, bihi mina takdhibi, kutokana na ukadhibishaji, wasaddi anhu, na kuwazuia watu kwenye jambo hilo. Hina yakulu haula, pale wanaposema hawa dhalimuna, madhalimu, lianfusihim, kujiambia wenyewe, bilkufri, kutokana zile kufuru zao, la tattabiuna, musifate, ayuha nnasu, enyi watu. La tattabiuna, ni hamuna munaimfata, ayuha nnasu, enyi watu, illa rajulan, isipokuwa mnafuata kijana mashura ambaye amesharogwa, ikhtalata aqluhu, akili yake ishachanganyikiwa, ishachanganyika, yule ndio mnamfuata nyinyi. Nahnu alam bitariqati istimaa, sisi tunajua njia istimaa ya usikilizaji, ruasaihum, wa hao viongozi wao, lilqurani, wanavyoisikiliza Qurani. Fahum la yuriduna, wao usikilizaji wao hawakusudii iltidaa bihi, kuongoka kwa Qurani hiyo, bal lakini yuriduna, wanachokikusudia wao alistifafi ni kuidharau, kuinyongesha, wallahu, na kufanya mchezo, inda qiraatika, pale unaposoma wewe. Wa nahnu alam, sisi pia twajua, bima yatanajauna, yale wanayonong'onezana, bihi, mambo hayo, minatakdhibi, katika ukadhibishaji, wasaddi anhu, na kujizuia na kuikubali Qur'ani au Uislamu. Hina yakulu haula, pale wanaposema hawa dhalimuna, madhalimu, lianfusi, wanapoambiana wenyewe, bilkufri, katika ukafiri, la tattabiuna, hamuna mumfuataye, ayuha nnasu, enyi watu, illa rajulan mashura, isipokuwa kijana ambaye amerogwa, ikhtalata aqluhu, akili yake imechanganyika, imechanganyikiwa. Undhur, watizame Muhammad hawa, kaifa dharabu laka al-amthal, Namna wanavyokupigia we mfano, wanakufananisha na chizi. Kaifa dharabu laka, namna au jinsi wanavyokupigia wewe al-amthala, mifano. Fadhallu, basi wamepotea sana. Fala yastati'una sabila, na hawataweza kuiona njia ya sawa hata siku moja. Undhur, angalia Muhammad, kaifa dharabu laka al-amthala, namna wanavyokupigia wewe mifano. Fadhallu, basi wakapotoka kwa mifano yao hiyo. Fala yastati'una sabila, hawatoweza kuiona njia ya sawa hata siku moja. Taamal ayuha rasul, zingatia vizuri ewe mtume. Litaajubi, tena ushangae kabisa, mimma wasafuka, kutokana kile wanachokusifia bihi wao, min sifati madhmuma, kutokana na sifa mbaya, mukhtalifa, sifa tofauti tofauti, wenyewe watafina mara mwanga, mara si mwendawazimu. Fanharafu, basi wakakengeuka kabisa, anil haki, kuikengeuka haki. Waharu, na wakachupa kabisa, wakaipitia pembeni kabisa. Falam yahtadu, hawakuweza kuongokewa, kufanikiwa, ila tariqi alhaqi, kuweza kuijua njia ya haki ni ipi. Taamal ayuha rasul, zingatia vizuri ewe mtume, tena zingatia litaajubi, kwa ajili ya kushangaa, mimma wasafuka bihi, kutokana kile walichokusifia nacho, min sifati madhmuma, kutokana sifa mbaya, mukhtalifa, sifa tofauti tofauti. Fanharafu, basi wakakengeuka, anil haki, kuikengeuka haki. Waharu, na kama wakachanganyikiwa fulani, hawajui wapi waende, mara mwenda azimu, mara sijui karogwa, mara sijui mshairi. Falam yahtadu ila tariqi alhaqi, hawakuweza kuongokewa kuweza kuijua njia ya haki. Wakalu, wakasema, aidha kunna idhaman wa rufata a inna lamab'uthuna khalqan jadida, hivi sisi. Lakini hii naona tuacheni, sawa jamaa, kwa sababu hii gia yake hii ndiyo hapo namba moja, lakini inaendelea mbele, utamu wake tutautoa. Tukae hapo, tutakuja kuondokea wakalu idha kunna idhaman wa rufata, au hizi tusome kabisa hizi nini, tuziache nazo. Tutakuja kuondokea wakalu idha kunna idhaman wa rufata a inna lamabuthuna khalqan jadida qul kunu hijaratan au hadida. Zinaendelea mbele, ili bora tuwake hapo. Allahu a'lam.